Naomi Magesa anasema Baba Askofu Kalikawe Lwakalinde Bagonza anena haya. Resilience ni ustahimilivu. Kwenye 4R za rais wetu, R moja inahusu ustahimilivu, yaani kwa Kijaluo resilience. Kwa sasa marubani wetu wa nchi ni wasii, zimeni R zote, bakizeni resilience, ustahimilivu. Naelewa msalani hatuendi na njaa bado inauma. Naelewa ngedere wapo wanaocheka msitu ukiteketea, na hivi punde giza litaingia, hawatapata mahali pa kulala. Bila ustahimilivu tutakosea kama bado hatujakosea. Moja, yule pale kasingizia kuna Ebola na Mpox, akavumiliwa kwa sababu magonjwa hayo hayapo. Aliamka vibaya siku hiyo au alisahau kumeza dawa. Pili, huyu kakurupuka, tutakinukisha na mashindano ya kujaza fomu hayatafanyika. Mvumilie naye mlivyomvumilia yule, kwani mashindano ya kujaza fomu yameshakwama? Au mnahukumu nia? Wahukumuni wote basi. Tatu, nimewasikia watu wanalaani wanaharakati, wanaotumia wanaharakati kulaani wanaharakati. Tukikosa ustahimilivu tutakosea. Kwa nini? A. Huyu kadai reforms za kuondoa polisi katika shughuli za kisiasa. Polisi wamemkamata katika shughuli za kisiasa. Je, kakosea? Polisi hawajampa pointi 3 za bure? B. Anasema bila reform hakuna uchaguzi. Wenzake G55 wanasema twende kwenye uchaguzi. Kama polisi wameingilia kampeni, wataacha kuingilia uchaguzi? C. Wanaijumaa walimaliza mfungo wao juzi. Wavaa majoho wakaonywa waache kiherehere, watulie wale sadaka zao kimya kimya. Wana Jumapili watafungua mfungo wiki ijayo. Hawa wavaa majoho wataacha kuwashwawashwa? Polisi wanayo magunzi ya kutosha kuwa kuna wanapowashwa kufurahia gaidi aliyeuawa na polisi akafufuka siku ya tatu. 4. Tuache kuchezea neno uhaini. Maneno yanaumba, tusilizoee maana halizoeleki. Tafsiri zake zinatisha. A. Kupindua serikali ni uhaini, lakini tuna wahaini wengine wanaoongoza serikali Afrika na wanalaani uhaini. B. Kuiba kura ni uhaini kwa sababu unapindua madaraka ya wananchi. Tunazo serikali nyingi barani la Afrika zilizoiba kura na zinalaani wizi wa kura. C. Kukalia kimya wizi wa kura, kuwezesha wizi wa kura, kukubali matokeo ya wizi wa kura ni uhaini. Uwi, hata mimi ni mhaini, maana nami nimo humo. Jamani, huu msimu na mwaka wa siasa tuvumiliane. Linaloshindikana rudi mezani, kupigana mabomu ya kodi zetu. Wakati leo nimeenda hospitali nikakosa bandage ya kufunga kidonda nilichopata jana nikikimbia mabomu, sio sawa. Bwana akawajibu akasema, hawa wakinyamaza mawe yatapiga kelele, sio mabomu. Luka 19 mstari wa 40. Haya ni baadhi ya maoni ya wasomaji wa Boniface Mwabukusi katika ukurasa wake.